Asante sana mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika taarifa zetu ambazo zinakujia kila wakati. Na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza cha Simba Robertinho Oliveira, na kwa sasa kumfukuza kazi. Vile vile wamefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wao wa viungo Hategekimana. Na uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao mkubwa kwa kipindi ambacho wamekuwa nao. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza klabu ya Simba imeshawafurusha kazi, na hapana shaka ni mara baada ya kipigo ambacho juzi kwa Mkapa Dar es Salaam Young Africans wamekitoa kinyama zaidi, ndicho ambacho kimepelekea pengine kuwafukuza kazi makocha hawa, kocha viungo lakini pia na kocha mkuu Robertinho. Soka objective ama pira objective limeonekana kuingia dosari mara baada ya Yanga kujua kichaka ni wapi kuwafurusha Simba, kipigo ambacho kimewafanya Simba kuingia katika rekodi mbaya kwa miaka ya hivi karibuni tangu takribani miaka kadhaa imepita mpaka kuanzia mwaka 2012 ambapo Simba ilipata matokeo ya ushindi wa bao 5-0. Sasa ni mwaka 2023 Simba imefurushwa yenyewe bao 5-1 kwa Mkapa Dar es Salaam. Hiki ndicho kilio kikubwa kwa watu wa Simba kwa siku za hivi karibuni. Wengine wanakumbuka kipigo na Al Ahly, wengine wanakumbuka Wydad pia Casablanca, lakini kwa sasa Young Africans wameingia katika kuibugiza Simba bao nyingi. Asante mtazamaji wa Costa TV, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Ndio, endelea kuwa nasi.